Okay, so on to the next one. Tupo na Man Fongo pia ambaye amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV, and ukizungumzia baadhi ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya vizuri kwenye industry, huwezi kuacha kumtaja Man Fongo obviously. And recently ana kazi yake mpya ameachia ngoma inaitwa Matapeli. Ameamua kushirikiana na mzee wa Bwax. Na Man Fongo of course amekuwa ni msanii ambaye naweza nikasema hana choyo ya kutokufanya labda collaborations na wasanii wengine. Amekuwa ni msanii ambaye ana collaborate na wasanii tofauti tofauti, anashirikiana na wasanii wenzake katika kuachia kazi. Ila hii ya Matapeli ambayo amefanya na mzee wa Bwax, comments nyingi sana ndo ambazo zinatupelekea siku kuuliza haya maswali. Wengi wanadai kwamba uwezo wako kama umeshuka hivi kwenye hii ngoma, na labda ni kutokana na wewe kushirikiana na mzee wa Bwax au ilikuwa vipi?
Naweza kuja peke yangu, lakini sasa maoni ya watu wangu ambao wanaonisimamia hapo nyuma. Nikienda studio nikirekodi ngoma naambia hapo hiyo chorus hiyo ulikuwa unaweza ukamaliza, lakini kuna kitu umepwaya. Sasa mimi naambia nimepwaya wapi? Saa nyingine hadi nabishana nao na kupadi ugomvi mkubwa. Ila anambia wewe tatizo lako unakuwa mbishi, ndio maana huwezi kufanya kitu kizuri. Naambia basi sawa, fanyeni mnavyotaka nyinyi. Iache ngoma sisi tunajua tunamtafuta nani akae. Anambia kila siku mimi nakuwa mtu wa kutoa collab. Anambia ndio hivyo hivyo ndio muziki unavyotakiwa. Unamtafuta mtu na yeye mnachanganya, mnakopa mnaingiza katika biashara. Kwa akamtafuta Bwax, wakamchukua akaingiza chorus. Na kweli nilipokuja mimi nilipofika pale nikamkuta Bwax tayari kashaingiza tayari vocal. Nilipofika nikaona kitu kizuri, nikamwambia kazi inafaa, tuipelekeni sokoni.
Sio kwamba wewe ndo ulipendekeza Bwax aingie kwenye hii ngoma.
Ya, na hata mimi nafsi yangu ilipendekeza kwa sababu baada ya kukuta kitu alichokifanya na mimi mwenyewe afu na uongozi wangu kwa sababu mimi na Bwax na uongozi wangu yupo karibu sana na uongozi wangu. Kwa hiyo nilipomkuta pale na kitu alichokifanya na yeye mwenyewe amekikubali katika nafsi yake, ka appreciate kwamba kamkubwa kafanya hivi, ngoja na mimi nifanye hivi. Kwa hiyo mimi nilipofika, yani hakujua jinsi gani nilivyofurahi yani. Yeah.
Bwana, unanipa habari ambayo nilikuwa sijui. Unataka kuniambia mzee wa Bwax alikuta ngoma studio akaingiza sauti mwenyewe, sio kwamba labda ulimcheki mwanangu mimi na goma namna gani kaniingize sauti.
Ya Bwax na Sam ni watu mtu mna, yani ni watu wakubwa sana katika urafiki wao walipotoka hadi sasa hivi Bwax alipofikia. Sam amesupport sana Sam Stigi. Kwa hiyo anapokopo Sam na mimi naye nipo karibu kwa sababu Sam naye anasupport naye katika mziki wangu. Kwa hiyo Bwax alipokuja kumtembelea Sam studio ndo akaikuta ile kazi. Na wakati mimi na Sam tulishagombana tangia jana usiku. Bwana kila nikitia sauti katika chorus ambia hii sio ya kwako. Kuna kitu sasa sijajua katika nafsi yake, kumbe alipendekeza kumweka Bwax. Na mimi nilivyoona mimi na Bwax hatujai kupishana kauli hata siku moja wala kuna nini, nikamwambia basi kitu kizuri na mwenyewe ka appreciate kakake nimefanya hivi naye kaamua fanya hivyo, basi miaka ya Kobe itaisimamia kazi itakuwa kubwa.
Napata picha hapo, huenda kama ungekuwa hauna mazungumzo mazuri na mzee wa Bwax, hii collab isingetokea hii.
Isingetokea ila kwa sababu kibiashara ingetokea. Kwa sababu na hata mwenyewe kichwa chake kiliplani biashara. Kaona watu wanachukulia kama sisi watu wa Singeli hatuelewani, afu kitu kama hichi, afu Sam kanishauri na wengine walikuwepo pale kina Pamo Kenze, umeona kibao msanii mkubwa. Kwa bwana hichi kitu kizuri, hebu fanya hivi tuangalie tulete utofauti. Na mimi kweli walivyoniambia vile na nilivyokikuta kile kitu pale na nilivyomkuta Bwax anafanya, na katika kichwa changu kikanijia ikasema da, hata kesho kesho kutwa mkiniambia Fongo ngoma hii hatutaki ufanye hivyo, basi mimi nitakubali. Kwa sababu nina imani wanaweza akasema bwana leo hatutaki umweke Bwax. Tunataka hapa akae Msaga Sumu. Hatutaki akae huyu. Tunataka hapa umweke Manchebe. Hatutaki huyu, tunataka umweke Tamimu. Kwa hiyo tunakopo nawasikiliza wao uongozi na kuna kazi nyingine nafanya peke yangu. Mashabiki wamepokea vizuri kwa sababu sisi wasanii wa Singeli kwanza kitu chetu cha kwanza. Kazi zetu sisi sio kwamba waangalie YouTube kule na viewers ngapi au jinsi gani sijui video imepigwa mara ngapi katika TV, sijui imepigwa vipi. Kwa hiyo sisi tunaangalia mtaani. Ukipita hapa unasikia katika library hii, ukienda huku katika vibanda vya chips unasikia, katika mapool table ukikaa unasikia. Kwa hiyo wale watu wote tunaokaa nao, jamii inayotuzunguka ndo wanatupa majibu, bwana kazi yako nzuri nzuri, ndio unapojua kwamba kazi imefika. Kwa hiyo kazi imefika na tunaomba Tanzania waendelee kusupport kazi yetu kwa sababu bila wao hakuna Man Fongo, bila wao hakuna Singeli, na bila wao hatuwezi tukafanikiwa kitu chochote. Waendelee kusupport mziki wetu, wasiache kusubscribe channel yangu.
Wakutane na vitu vyangu vingi kwa sababu nimeachia kazi kama mbili tatu hivi, ila anatambulisha hii ngoma yangu mpya Matapeli, ila kuna kazi nyingine zimekaa tu official niliziacha katika YouTube channel. Kwa hiyo wakiingia watakutana nazo.
Goma kali sana.
Sema miaka ya Kobe.
Alright, lakini tukiachana na hivyo, Man Fongo, recently wasanii wengi wa Bongo Flava wamekuwa na amsha amsha ya kuachia EP, ya kuachia album, kitu ambacho kidogo ilikuwa tofauti enzi hizo za nyuma, lakini kwa sasa hivi tunaona wasanii wanaachia album, wasanii wanaachia EP, kuna wasanii wengine ambao hawana muda sana tangu waanze game, lakini tayari wameshafanya maajabu yao kwenye kuachia EP. For example, Zuchu kupitia EP yake I Am Zuchu, ambayo ni msanii ana miezi 4 tu kwenye industry, lakini kupitia EP yake imefanya wonders huko mitandaoni. Kwa hivyo tunaona kwamba it pays, you know? And ukiachana na hivyo, kuna wasanii wengi sana, as I said, wanaachia album, wanaachia EP, na ni kitu ambacho sasa hivi kidogo tumekizoea kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Vipi kwa wasanii wa Singeli? Hatujaona bado msanii yote wa Singeli akiachia EP au akiachia album. Kwa upande wenu imekaa vipi? Kwa sababu you also have your fan base.
Kuna kitu kimoja tu ambacho kinachotusumbua akili. Kitu ambacho kinachotusumbua sisi akili ni kwamba hatuna masponsa. Ila nguvu tunazo, media zinatusupport, ila masponsa hatuna. Tukipata masponsa tunaweza kufungua albamu, kwa sababu albamu, sio kuzindua albamu inatakiwa kwamba watu wawepo, watu wanajua kabisa kwamba huyu mtu tukiweka hela yetu, tukiweka matangazo, tukiweka nini, tukiweka nini, mazingira yanakuwa makubwa. Sasa leo hii hatuwapate hao masponsa, ina maana hatuwezi tukaja kuzindua maalbamu, tukazindua nini. Ila nina imani tuna uwezo wa kuzindua kwa sababu na sisi wenyewe tuna nguvu vile vile na tuna wadau kupitia hapa hapa Tanzania hadi nje ya nchi. Kwa hiyo tuna imani hata kama tukifanya kitu kikubwa tunaweza kuangaliwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Ila masponsa tu tunakosa.
Bwana, wakati wasanii wa Bongo Flava wao wameendelea kufanya kazi, unadhani kitu gani kinawapa nguvu zaidi? Wanatoa EP, wanatoa album, nyinyi wasanii wa Kisingeli mnashindwa?
Tuna uwezo wa kufanya. Ila sasa tatizo sasa watu wa kutushika na watu wa kufanya, kwa sababu kweli sisi tuna kampuni zetu, tuna uongozi ambao tumeuandaa katika mziki, lakini bado mazingira ya kuwapata masponsa kutusaidia bado ndo kuna ugumu hapo. Ila masponsa akiamua kuweka mzigo, mbona sisi tunafanya mazingira hayo, kwa sababu tuna mikazi kibao ndani, mingine hata tukisema tuachie tunaweza tukapitiliza hata hizo mnazotaka nyinyi albamu.
Tunatakiwa tupate sponsor ili kwa ajili ya kutoa album.
Yeah. Sababu bila masponsa hatuwezi tukafanya kitu chochote. Leo hii umeona mwenyewe watu wanavyozindua albamu zao, unakuta pale nyuma katika bango pale ukifika unapopiga picha unakuta masponsa kibao wanao support vitu. Kwa hiyo ina maana masponsa wale tunapata vipi bila kuaminisha? Kwa hiyo inabidi kampuni zetu tulizokuwa nazo tuchore mchoro mkubwa, tufanye mazingira, ila bado plani hazianza kutengenezwa hivyo, kwa sababu tuna plani ya kufanya wasanii wa Singeli wazidi kuwa wakubwa, alafu baadaye ndo tunafanya vitu kama hivyo.
Wewe ndo unasema nasubiri wasanii wa Kisingeli wawe wakubwa. Ukubwa huo upi ambao utakuwa unamzidi Man Fongo ambaye sasa hivi tunamwangalia kupitia Refresh?
Kuna ukubwa mwingine wa kuwaletea watu, yani wa kuwatisha kabisa, si unajua? Kwa sababu hata kama tukisema tutoe albamu, unaweza nikasema hata kesho mimi nikaja due hapa nikaja tu bwana nazindua albamu yangu mimi kesho kutwa hapo Manyara, lakini albamu yenyewe haina mlolongo mzuri rasmi. Lakini inachotakiwa kwamba unapata masponsa ambao wanaojua kwamba tunapita hapa, tunatokea pale, mazingira hivi na hivi, tunazindua albamu. Lakini nikisema bwana nazindua albamu, twendeni tukakutane Manyara Tandale, watakuja kibao Manyara Tandale, lakini mwisho wa siku katika albamu hakuna unachokipata chochote. Kwa lazima ujue kwanza misingi, mlolongo, hela yako unaipata vipi. Ndio maana tunasema masponsa tukiwapata tunajua sisi haki zetu zitapitia hapo.
Ndiko hapo ambapo umuhimu wa management, manager, lebo unaonekana. Kwa tafsiri hii unataka kutuambia mziki wa Kisingeli kama hauna hiyo platform nzuri ya upambanaji wa kibiashara.
Ya, wasanii wa Singeli wana majina makubwa, lakini katika upande wa kibiashara bado haujakuwa mkubwa kwa sana, kwa sababu bado watu hawajaamua kuwekeza, yani kufanya mziki uzidi kuwa mkubwa zaidi. Kweli majina tunayo, kazi nzuri tunazifanya, video kali nini, kitanzania tunatisha, lakini bado katika kimaendeleo tunakuwa tupo nyuma, kwa sababu masponsa hawawekezi kwetu wasanii wa Singeli kama wanavyowekeza kwa wasanii wa Bongo Flava.
And And thank you so much kwa kutazama Refresh. Asante sana wewe uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nipende kukuachia habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao unakuwezesha kuweza kuperuse, kudownload, kustream kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza kufacetime, kuskype, kusnap, kufanya ma TikTok challenge, kudownload applications tofauti tofauti, yote kwa sababu una uhakika na mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao unakuwezesha wewe kuweza kutumia internet vyote unavyojisikia. All you gotta do, hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom, alafu bonyeze nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. And at the same time, mega shout out to the man behind the camera, Awabi pamoja na Baba Nahia, bila kusahau main refresh producers CB na Dua Santana na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Thank you for watching. Refresh, powered by Vodacom.